Basi ile jana kanisa la AGGCI kule Lwang'a liloko katika wilaya ya Mufindi Kaskazini mkoa wa Iringa, basi waliandaa kongamano kubwa zuri kabisa ambapo walitembelewa na viongozi wakubwa wa serikali na viongozi wakubwa wa kanisa, yani maaskofu wa kanda na maaskofu wa kitaifa. Lakini pia walikuwa na risala kwa mgeni rasmi ambaye ni askofu wa kanda Nelson Kamage aweze kuwasapoti ujenzi wa kanisa hilo ambalo liko huko Wang'a. Sasa mpaka sasa askofu akawaambia kwamba mambo yatakaa sawa na akaweza kuchangia na akachangisha ikapatikana milioni 1 na zaidi. Na kanisa hilo kiukweli ni kubwa na ni zuri sana ila tu bado ukarabati bado haujawa vizuri sana, lakini lina uwezo wa kujaza watu wengi. Mpaka hapo jana tulishuhudia kanisa likiwa na watu wengi, na wakati huo liliambatana na sikukuu ya watoto pamoja na tamasha kubwa zuri sana. Watu walikuwa wakisifu wenye vipawa kusifu na kuabudu wakimshangilia Mungu wao. Lakini pia na viongozi walikuwa wamejawa furaha kubwa. Tunamuona pale Longo, Askofu Longo aliokuwa amesimama akiwa anapunga mkono. Lakini pia pana askofu anaitwa Nelson Kamage, askofu wa kanda aliambatana pamoja na mama askofu wake au ambao wanasimama. Lakini pia mkono wake wa kulia yuko askofu mkuu ambaye kwa ukanda wa huku Iringa, manake yuko kwenye jopo la kitaifa huyo hapo. Mambo ni mazuri sana. Lakini pia kulikuwa na askofu mwingine upande wake wa kushoto, huyo anayesimama naye anapunga mkono. Tulitembelewa pia na askofu mwingine ambaye upande wake yeye alikuwaga ni mwanajeshi, lakini yuko ana nyadhifa mbili sasa, ni mchungaji, ndo huyo anayesimama wakati huo. Huyo hapo ni general. Mambo yalikuwa mazuri sana, huwezi amini, lakini tuliokuwepo mahali pale tulifurahi, kama ni kula tulikula vizuri. Na pia lakini pia tumsikilize askofu anavyozungumzia juu ya kanisa lake na nini tu kilichowaletea kuleta tamasha hili, nini wamewaza na mambo mbalimbali wakazungumzia ya kikanisa. Hebu sikiliza taarifa hii ya maaskofu.
Na pale Lwanga.
Kwa majina yangu ninaitwa Michael Longo, mchungaji wa kanisa la AGGCI Ihanu, pia ni askofu wa jimbo la kanisa la AGGCI jimbo la Iringa. Tumekuwa na kongamano la sikukuu ya watoto, lakini na tamasha la waimbaji wa kusifu na kuabudu katika kanisa la AGGCI Lwanga eneo la Igowole. Lengo kubwa ni kuhamasisha watoto wakuwe katika maadili na malezi bora ambayo kanisa linahusika kwa ajili ya kuwa katika maadili ya kimungu, ya kiroho, lakini pia wanapokuwa waendelee kuwa na taswira au mtazamo wa maisha yao ya kimaendeleo kiroho na kimaisha kawaida. Kwenye kusifu na kuabudu, tumeona vizuri kukuza vipawa na huduma na karama hasa ya uimbaji na kusifu, wakijifunza kwa wengine kadiri Mungu Anavyowajalia kila mmoja sawasawa na Roho alivyowajalia. Ndio. Kwa hiyo katika hatua hiyo basi tunakuza imani na msingi wa imani ya kanisa la AGGCI, kwani kanisa la AGGCI linayo misingi ya kuimarisha huduma na karama ambazo Mungu anaziinua na au kuziweka ndani ya waamini.
Majina yangu ninaitwa Mchungaji Nelson Kamage ambaye ninatokea kanisa la AGGCI Ikanga, kata ya Mdaburo. Kwenye malezi ya watoto nimegundua mambo mengi sana. Watoto wanafundishwa na baadhi ya vikundi ambavyo havina nia njema na watoto. Vikundi hivi vinaweza vikawafundisha watoto kuwa na tabia mbaya, lakini pia kwa sababu kwa sasa hivi hata serikali yangu inapambana sana na janga la kulawitiwa watoto. Kwa hiyo sisi kazi yetu sasa tunapambana na jambo hilo tukishirikiana na serikali, kwa sababu mimi kama askofu wa kanda nimeona hili tuliibue ili ya kwamba tuweze kupambana na hali hii tukishirikiana na serikali, lakini tukiunda vikundi mbalimbali ambavyo vinaweza vikafundisha watoto, lakini pia tukatafuta walimu ambao wana weledi wa kufundisha watoto na ili watoto wakue katika makuzi na malezi yaliyo mema. Kwa kweli tunajitahidi sana hata makanisani kuwaweka visawa vijana, kuwashawishi waweze kuwa wafanyakazi, wafanye kazi kwa bidii ili wajipatie kipato ili maisha yao yapate kwenda mbele. Lakini tunawakataa wasihusiane na watu ambao wanakwenda kujiunganisha ili ya kwamba kuleta fujo, kuiletea fujo serikali, kuona kama serikali haifanyi kazi. Kikawaida tunafundisha kwamba serikali haiwezi kukidhi mahitaji ya kila mmoja mmoja, wala haiwezi kutoa hela mfukoni ikampa mmoja mmoja ili ya kwamba zitumie. Lakini tunataka vijana wajitume kufanya kazi. Tunahubiri mtu kwanza ajengwe kiroho, awe na nidhamu ya kile ambacho anafanikiwa kupata, lakini pia viongozi ambao wanaweza wakawa wanahubiri wana mlengo wa kisiasa, hao ninapingana nao 100%. Hatukubaliani nao kwa sababu wanajenga chuki kwa vijana na vijana wanaichukia serikali.
Naitwa Askofu Emmanuel Ismail Chelesi, ni mhazina mkuu wa kanisa la Assemblies of God Gospel Church.